Askari polisi mkoa wa Mwanza waaswa kutojihusisha na vitendo vya rushwa ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua watu wanaowashawishi kupokea rushwa. Hayo yamezungumzwa na kamanda wa kikosi cha afya Tanzania, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Paul Kasabago katika kikao kazi kilichofanyika katika bwalo la polisi jijini Mwanza.
Rushwa ni kosa la jinai, lakini ni kosa la kiroho. Kwa hiyo ichuni roho yako ikatae rushwa. Basi mtu akikuomba uwe mwepesi wa kumripoti kwa viongozi. Tulikuwa na tabia hiyo, mtu anakuomba unaripoti kwa viongozi, anakamatwa yule anayekushawishi. Sasa akishakamatwa, wewe unapewa zawadi kuliko ile aliyokuwa amepanga kukupa, si umeukata? Kwa hiyo ni swala lako wewe mwenyewe kukataa rushwa.
Aidha, amewataka askari polisi hao kuzingatia mafunzo na mazoezi ya utayari yanayotolewa kazini na kwenye vyuo vya polisi.
Na sisi tunasisitiza ni swala la utayari. Kusema utayari, utayari unaeleweka huko katika nyanja mbili. Ule utayari wa hapa hapa ndani ya imani, mtaona mnafanya master parade, mnafanya parade mengi mengi hapa hapa, mnafanya mazoezi, ni utayari. Anasema muupende. Unajua wengine wanaona kama tabu sana. Utayari mwingine ni ule wa kwenda vyuoni. Utaenda Kidatu, utaenda CCP kule, ukarabatiwa karabatiwa kusudi uendane na wakati. Kwa hiyo usiende kule kwa kusinyaa, yani unasikitika, unafanya nini? Hapana. Kule unaenda kusudi uweze kujengeka. Kwanza mwili wako ukae fiti, lakini na mbinu mbalimbali, kukumbusha mbinu mbalimbali za kuweza kupambana na uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo maanake kule ukienda utajifunza mbinu za kuweza kukabiliana na adui, wale wanaokuwa kwenye malindo. Sio unakuwa legelege mpaka unanyang'anywa silaha.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishina msaidizi wa polisi Jonathan Nshana amewashauri askari polisi kupima afya zao kwa hiari ili kujibaini kama wana maradhi nyemelezi au yale yasiyoambukiza.
Ukikuta una ukimwi, kwani kuna shida gani? Sasa wewe kama una ukimwi alafu hutaki kupima, unafikiri matokeo yake nini? You are going to die, man. Yes. Sasa si afadhali upime, ukikuta nao unaanza dozi. Madaktari wangu, si ndio hivyo? Ukianza dozi you are okay, unadunda tu mwanaume au mwanamke kwa raha zako. Ukikuta una katezi dume kimeanza au kimeenda, wanakaondoa, si anaondolewa siku hizi ndio. Ukikuta sijui wenye kansa za matiti, ukiwahi ukikuta una matatizo mapema unatibiwa. Halafu hawa ni wasiri kweli, msiwaone. Hapa afande tunaongea nao hapa tunacheka, lakini utashangaa mimi jana nimeongea nao sana, hawajanipa siri hata mgonjwa wangu hata mmoja huko. Na mimi nami sitaki hata kujua, maana najua hawezi kukuambia. Sasa wewe wasiwasi wako ni nini? Naomba tupime afya.
Makara Nzoya na Kositebo Zaka ni miongoni mwa waliozungumza baada ya kikao kazi hicho kukamilika.
Tunamshukuru afande. Moja ya vitu ambavyo amevikumbushia, kazungumzia habari ya utayari pamoja na customer care. Katika customer care afande amesema tutahitaji kuwa tuna lugha nzuri kwa wateja wanaokuja, kwa wateja wa ndani pamoja na wateja nje. Kwa wateja wa ndani maana yake kwamba askari polisi anapokuja kupata huduma katika jeshi la polisi, basi tumchukulie vizuri, tumeweza kumuenda kama mteja wa ndani. Lakini kwa wateja wa nje pia wanapokuja watu inabidi tuwasikilize, kutoa na lugha nzuri ili waone kama polisi ni sehemu sahihi na salama kwa kuhudumiwa.
Katika kikao cha leo afande ameweza kusisitiza mambo mengi, mojawapo ni askari kuwa weledi katika ufanyaji kazi, utendaji kazi wetu, kutokuwa na tabia ya kubambikia kesi raia. Kesi inayozifungua lazima tuwe na uhakika nazo.
Kwenye kikao cha leo tumehamasishwa swala la rushwa. Rushwa ni kitendo kibaya sana. Basi tutakuwa makini na hususan kwa wale ambao wanatushawishi kwenye kutoa rushwa. Basi tutaripoti ili hatua mbadala ziweze kuchukuliwa adhabu yao. Na swala jingine ni upimaji afya kwa askari ili tuwe imara katika mazoezi, maana kuna maradhi ni mengi.
Kamanda wa kikosi cha afya alikuwa Mwanza katika ziara ya kikazi siku mbili, ambapo pia alikagua kituo cha afya na huduma kilichoko Mabatini na kusikiliza changamoto zilizopo.
Abdul Vakil, Barmedastv.